Okay, kuna pete
Pete zipo.
Zipo ya uchumba ipo, lakini hapo.
Yeah. Ya uchumba ya.
Okay. Watu watajinyonga mwaka huu.
Kwa nini? Endelea, endelea, nataka kujua mimi napenda mambo haya.
Kwa sababu naweza nikasema utaiteka dunia, si Tanzania, utaiteka dunia kwa aina ya mwanamume ambaye uko naye kwa sasa hivi, anajali, anapenda, anakutukuza, ushaona bwana, na kila kitu unachokitaka atakupa.
Kweli.
Umenielewa vizuri? Ingawa huwa sisi, unajua sisi Waafrika watu tunaamini kwamba wazungu hawaamini ushirikina. Kumbe sio kweli. Hakuna mtu, hamna watu ambao wanaamini roho wenye imani za kiroho za kishirikina kama wazungu. Sema wazungu wa mara nyingi wao wanasema kwamba ni malaika. Tuna malaika sina nani, lakini ushanifahamu wazungu hivi vitu wao wanaamini na hakuna mtu ambaye ana tamaduni.
Angels.
Mimi nishawahi kushuhudia kwa macho yangu hivi. Sawa, mzungu akienda kutambika baharini anashika bia anamwaga na anaomba kabisa, bwana nimekuja katika iba serious.
Kweli. Kweli, wakumbuka Flex? Nilikuwa namuelezea tena wine saa nyingine.
Anamwaga pale. Sasa anamwaga, anamwagia nani? Mwaga anamwagia majini. Wanaamini zile imani.
Wanaitwa ancestors, yani watu wa miaka hiyo na miaka hiyo na miaka hiyo.
Ewa.
Kwa hiyo yeye na mimi vipi yani ana
Wewe na yeye ingawa kwa upande wa kifalme, wewe una falme kubwa kuliko yeye.
Okay.
Kwa chochote utakachosema atakifanya.
Na nampenda tena sana tu.
Nimeona hilo.
Na yeye vipi kwenye kupenda ile nini?
Kwenye kupenda watatokea mafahari wengine, watatokea watu wengine ambao watakutafuta kwa njia zao, watakutafuta kwa majambo yao, kuharibu kwa njia zao, ila hawatofanikiwa
Kwa nini?
kwa sababu wewe ni jiwe, afu wewe ni simba, wewe ni moto. Moto siku zote huwa unaunguza. Hakuna mtu ambaye anaweza kumiliki moto au kuushika moto ukiwaka. Kwa sababu hata maji yenyewe huzidiwa na moto. Wewe ushakusikia moto wa moto, lakini utasikia maji ya moto, mlima wa moto, mchanga wa moto.
Kweli.
Kwa nini jua limeweka juu zaidi ya mawingu, zaidi ya mwezi? Kwa nini limewekwa sayari liko juu zaidi? Na hapo tunasema kwamba jua liko mbali sana, tunaungua hivi. Na kwa nini mwezi, Mwenyezi Mungu namna alivyoumba mwezi, mwezi hauna mwanga isipokuwa unakisi mwanga wa jua, si ndio tunavyofundishwa shuleni?
Okay. Yes.
Sasa ndo hapo ndo ufikirie kwamba shamsi ina nguvu, shamsi ni mwangaza, shamsi ni nuru, popote inaonekana. Sasa wewe ni shamsi. Na siku yako ya bahati Jumapili.
Lovey dovey.